في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا. وأشهد أن لا إله إلا الله بذكره تطمئن القلوب وتغفر الذنوب وتستر العيوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، وبعد. أما بعد، حماة الإسلام وحراس العقيدة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si hivyo tu, na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na miusieni watukufu Islam pia nami kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia ni vema tukafahamu sote kwa pamoja kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndio msingi wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhera. Watukufu Islam, yupo mwana falsafa mmoja alifanya investigation katika kuangalia tabia ya mwanadamu. Akasema mwana falsafa huyu, min tabi'ati al-insani innahu idha kana fi na'imin wa rakha'in yakfuru an kathiri min mujibati khaliqihi. Hii ndiyo ile anwani ya hotuba yetu hii ya leo, kwamba tabia za mwanadamu yeyote yule, anapokuwa mwanadamu huyu yupo katika neema, yupo katika afya nzuri, mambo yake yanaenda vizuri, shughuli zake zinaenda vizuri, familia yake iko vizuri, tabia yake yakfuru an kathiri min mujibati khaliqihi, hujisahau sana mwanadamu huyu kutekeleza mambo ya wajibu aliyowajibishwa na Mola wake ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe na wewe lichunguze hili. Mwanadamu huyu katika wajibu ambao amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Qur'ani inavyothibitisha kwa kusema kwamba wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatujamuumba mwanadamu, hatujamuumba jini isipokuwa nia na madhumuni kuwaumba viumbe viwili hawa ni kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mwanadamu huyu kwa sababu ana shughuli, anahisi shughuli hizi zinamnufaisha katika dunia yake. Ukimwambia ndugu yangu, bwana, wakati wa swala huu mbona hauswali? Anakwambia ndugu yangu, sina muda, nimeshughulishwa sana na biashara zangu, nimeshughulishwa sana na mambo yangu. Jambo ambalo linamzuia au shughuli ambazo zinamzuia kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya swala. Lakini pamoja na uwezo aliokuwa nao wa kibiashara, vile vile anakuwa mgumu kutekeleza nguzo ya tano ya kwenda hija, na hali ya kuwa fedha anazo. Leo hii wako watu wadunduliza baadhi ya nchi, mtu adunduliza kila mwisho wa mwezi anatoa kiasi katika mshahara wake Ili mradi kwamba itimie kiasi cha hija au kiwango cha hija, akatekeleza ibada hii ya hija. Lakini unakuta mtu kutokana na mambo yake mazuri, shughuli zake zinakwenda vizuri, anasahau wajibu huu. Mtu anamiliki milioni 100, milioni 200 na zaidi, lakini ukimuuliza, ndugu yangu, mbona wewe ni hija? Anakwambia bado Mwenyezi Mungu hajaniwafikisha. Hii yote ni ubinadamu tu, kwa sababu yupo katika hali nzuri. Anaona milioni 8 kutoa kwa ajili ya Mungu kwake ni nyingi, lakini mwanadamu huyu kutekeleza ibada ya zaka, labda katika milioni 10 unaweza kuambiwa utoe milioni 20, utoe 25,000, lakini bado anaona ni tatizo kwake yeye. Sasa tugeuze upande wa pili. Mwanadamu huyu ambaye leo hii anaona kutoa milioni 8 kwenda hija ni nyingi, katika hali ya amani, anapokuwa na shida, mwanadamu huyu yuko tayari kutoa milioni 25 kwenda India kwa ajili ya kufanyaje? Kwenda kujitibu. Sasa shangaa wewe akili za huyu binadamu. Katika hali ya amani unashindwa kutoa milioni 8 kwenda kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu ya hija, lakini katika hali ya shida unaweza ukatoa milioni 25 ukaenda India na ukarudi Tanzania baada ya miezi 6 na ukaambiwa tena uende tena kufanywa check up, ukatoa tena fedha zaidi ya milioni 20. Lakini angalia mwanadamu huyu, pindipo Mwenyezi Mungu amemwajibishia faradhi ya kutoa hija, ya kutoa zaka, unakuta ni hela ndogo tu, huwa hatoi zaka na hali ya kuwa uwezo anao, wala hatafuti wataalamu ampigie hesabu mali zake atoe hii zaka. Lakini binadamu huyu anapokamatwa kiserikali, kwa maana TRA wanapomdai huyu, wanamdai milioni 20, yuko tayari kutoa milioni 15 kwa ajili ya kulipa deni la TRA, lakini hayuko tayari kutoa 25,000 katika milioni 10 kutoa zaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hizi ndiyo tabia za mwanadamu. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala binadamu kama hawa ndio akasema katika Qur'ani kwamba walaqad dhara'na li jahannama kathiran minal jinni wal insi, hakika tumeiandaa, hakika tumeuandaa moto kwa wengi miongoni mwa majini, lakini kwa wengi miongoni mwa watu tumewaandalia moto. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anasema kwamba tumewaandalia moto kwa sababu gani? Lahum qulubun, wana wao mioyo. Mwenyezi Mungu amewajalia kuwapa mioyo, lakini bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, la yafqahuna biha, hawazindukani kupitia hiyo mioyo waliokuwa nayo. Mtu anajua kabisa kwamba jambo hili, jambo si zuri hili, moyo wake unamwambia hivyo, lakini azindukani kwa hilo. Akasema wala hum ayunun, na wana wao macho. Mwenyezi Mungu mwanadamu amemjalia macho, lakini la yubsiruna biha, hawaoni kupitia hayo macho yao. Mtu anaweza kaenda dukani akuta kabisa katika friji pale kuna soda, kuna juisi, lakini macho yake yasione ile juisi, yakamwambia nipe hiyo bia hiyo Kilimanjaro hiyo. Angalia macho ya binadamu, au nipe kiroba hicho. Kwa hiyo macho yake hayatafakari, yanaangalia angalia tu, lakini hayaoni kwamba hii ni haki wala hayaoni kwamba hii ni batili. Akasema wala hum adhanu, pia watu hao ambao wameandaliwa moto au majini hayo ambao yameandaliwa moto, lahum adhanu, wana masikio. Mwenyezi Mungu amewapa neema ya masikio, sio viziwi kana kwamba hawasikii, lakini anasema Mwenyezi Mungu la yasmauna biha, hawasikii kupitia masikio yao hayo. Leo hii unaweza kusikia adhana mzee Shabani, mashaallah, na waita watu waje kuswali, lakini masikio yale hayasikii. Unampita mtu hali ya kuwa yupo dukani na wakati wa swala tayari, kana kwamba adhana hajasikia. Angalia masikio yake huyu mtu. Kwa hiyo watu hawa acha tu kuunjwa moto na Mwenyezi Mungu, bali Mwenyezi Mungu akasema ulaika kal an'am, hao ni kama vile mfano wa wanyama. Leo hii adhana inaadhiniwa, ng'ombe amekaa pale na kula majani, hana habari. Na wewe mwanadamu mwenye macho, mwenye nyoyo, mwenye akili, umekaa dukani kwako hauna habari Kwa hiyo mfano wake wewe ni kama yule mnyama, hauna tofauti na nini? Na mnyama. Mungu amekupa moyo lakini hauzindukani.